Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 kwenye kombe hili la ligi kuu Tanzania bara ambalo sasa hivi analifukuzia yeye pamoja na wengine takriban kama timu 16 ambazo zinafukuzia sasa hivi kombe hili la ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka Simba iko nafasi ya pili akiwa na alama 41, amecheza michezo 19. Yanga pia na michezo 19 ambayo amecheza akiwa na alama ya 51, tofauti ya alama 10, ambapo Simba bado matumaini ya ubingwa kuweza kuutetea kwa mara nyingine bado hupo. Unafahamu shughuli yao sasa hivi wanakuambia kwamba hawatohitaji kuweza kupoteza pointi kwa mchezo wowote. Ukiachana hivyo, kombe la shirikisho ndio habari ya mjini. Unafahamu sasa hivi wapo wanasubiri kufika pale tarehe 17, maandalizi yanaendelea, wachezaji wanaendelea kuweza kujifua kuweza kuhakikisha kikosi chao kinakuwa bora zaidi dhidi ya Orlando Pirates ya kule kutoka nchini South Africa, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri pia kwenye kombe la shirikisho. Hivyo tutaweza kushuhudia mchezo mzuri, mchezo ambao utaweka historia kwa mara ya kwanza, video referee assistance kuweza kufungwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa story kubwa ambayo ina trend sasa hivi ni kuhusiana na mchezaji wa Mtibwa Sugar. Hapa nazungumzia Abdi Banda, moja kati ya wachezaji ambao waliwahi kupita na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kuweza kufanya mengi mazuri, na mwisho wa siku akaweza kutumikia zake kwenye soka la kulipwa huko zaidi nje ya Tanzania. Huku nazungumzia bwana Abdi Banda, moja kati ya vitu ambavyo vina trend ni kuhusiana na ile kauli yake ambayo aliweza kuitoa, na klabu ya Simba iliweza kuamua kuweza kuchukua hatua juu ya kauli zilizotolewa na Abdi Banda, mchezaji wa Mtibwa Sugar, katika mahojiano na mtandao wa Kick Off wa Afrika Kusini kuelekea mchezo wa robo fainali kombe la shirikisho kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates ambapo utapigwa Aprili 17 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Banda ametoa tuhuma nzito za rushwa ikihusisha Simba. Katika makala iliyochapishwa na Kick Off, Banda ameituhumu Simba kuwa imekuwa ikihonga waamuzi katika michezo yake ya nyumbani, huku ikiwatahadharisha Orlando Pirates kuwa watarajia kukutana na mazingira magumu watakapokuja jijini Dar es Salaam. Sasa unaambia mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Barbara Gonzalez aliweza kutoa naye kauli hii nzito kuhusiana na kuchafuliwa kwa brand ya Simba, hivyo akawataka na watu wakae kimya na kusema kwamba Simba ni taasisi kubwa sana, hawezi kuchafuliwa na kukubali tuhuma hizi. Tayari wameshafikisha katika vyombo husika suala la hili la Simba, bado wana michezo ya ligi kuu, FA na kombe la shirikisho, hivyo wasiweze kupoteza focus kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea na Abdi Banda. Sasa Abdi Banda unaambiwa na yeye aliweza kufunguka kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na haya ambayo yanatokea. Unaambiwa Abdi Banda amekanusha yanayoendelea mitandaoni na kumuhusu yeye kuwa amesema Simba wananunua marefa. Anasema kwamba mimi sijui chochote, naona mitandaoni tu, mimi sijasema kitu kama hicho, na nimeshangaa sana kuona Taarifa ikitolewa na jarida kubwa kama hilo, alafu haina mashiko yoyote. Mamlaka zinazohusika na hilo zichukue hatua kali dhidi ya hawa wanaochafua jina langu. Unaona bana, akaweza kusema bwana Abdi Banda kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo ni kana kwamba Abdi Banda mwenyewe anashangaa na anasikitishwa na kitendo hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na yeye na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo ni kana kama vile kuna story ambayo inatengenezwa kuwatoa Simba kimchezo, ama inakuwaje? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.